Mafunzo haya ni ya siku 14 ambayo leo yamezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Babati, ambayo yatawafundisha ukakamavu, yatawafundisha nidhamu ya kazi, yatawafundisha jinsi gani ya kujilinda au kulinda ushoroba wetu wa Kwakuchinja ambao umeanzishwa na vijiji 10. Umeona katika uzinduzi huu tumeweza kukusanya wenyeviti wa vijiji, madiwani pamoja na watendaji wa serikali. Yote ni katika kuonyesha jinsi gani tumeungana katika kulinda na kutunza maliasili yetu kwa kushirikiana na mradi wa tuhifadhi maliasili kwa kupitia mradi wa USAID. Tunaishukuru sana serikali ya Marekani kwa kutupatia fedha za kuimplement mradi huu ambao inaenda kuwezesha vijana wetu ambao watashiriki kwenye ulinzi na utunzaji maliasili, ambao kwa mahali hapa tumepewa eneo hili na watu wa Mweka, ambapo tunafanya mafunzo haya ndani ya siku 14, na ninaamini yatajenga uwezo na yatatuimarisha katika ulinzi hasa ushoroba huu wa Kwakuchinja. Wataweza kukabiliana na kulinda maliasili haya kwa sababu ni vijana ambao tayari wamepitia Jeshi la Kujenga Taifa na wana mafunzo ambayo wanaendelea kuyapata jinsi ya kuweza kulinda, na ninaamini wataleta tija katika eneo hili la Kwakuchinja kwa sababu wanakwenda kukutana na senior officers ambao wako TAWA District Office, ambapo watakuwa wanawapa uwezo wa kuwasaidia jinsi gani ya kukabiliana na ujangili na maeneo yanayotuzunguka. Tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja kama taasisi mbalimbali ili tuweze kushirikiana na kufanya nguvu ya pamoja katika kulinda rasilimali yetu kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine mbalimbali ambao wanatuzunguka. Tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kuweka tija katika ulinzi na maliasili ya maeneo yetu yanayotuzunguka.
Naamini kwamba kwa sababu vijana ni wenye nguvu na wana uwezo na wataalamu waliokuja wamejipanga, watatoka hapa watakwenda kuwa chachu na wataleta ufanisi mkubwa kuonyesha kwamba rasilimali ya wanyamapori si tu kwa kata hizi tatu, lakini kwa taifa kwa ujumla inaenda kuwa na mafanikio na tija kubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mafunzo watu watapata uwezo wa kwenda kusimamia hifadhi hiyo ambayo imeanzishwa kwa vijiji 10 kwa lengo la kuwashirikisha wananchi kufanya hifadhi na kulinda maeneo yao.
Tumepata elimu juu ya hifadhi ya wanyamapori, kwa hiyo tunaelewa viumbe hai wana umuhimu gani katika eneo hili. Kwa hiyo tumejitolea kwa ajili ya kulinda na kuhakikisha kwamba tunafurahia wanyamapori katika eneo hili na viumbe na generation zingine zinazokuja. Tunaenda kudhibiti ujangili kwa kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa uhifadhi wa wanyamapori, sababu tunavutia wawekezaji, wawekezaji wanakuja kuwekeza hapa, vijana wanapata ajira na vijiji vinapata mapato kwa ajili ya kuendeleza zile social demands.
Pamoja na mengine haya ya kuhifadhi, ujanja porini, kudhibiti wanyamapori waharibifu na wakali. Hiyo ndio lengo kubwa ambalo tunatakiwa hawa vijana sasa. Mimi sitegemei mwenyekiti anakuita kuhusu tembo kijijini kwake, unachukua masaa ku respond. Nadhani mheshimiwa mwenyekiti, tutaenda kudili na hawa ambao watakuwa wazembe. Ndio maana mimi nashukuru uwepo wa wenyeviti hapa, angalau nao watoe na saa zao kwamba sasa tuliwakubali kule kijijini, mje huku, mje mtusaidie kuhusu wanyamapori waharibifu na wakali, kwa sababu tumekubali kutoa maeneo haya kuwa hifadhi. Binadamu wanaongezeka, tutakabiliana nao kwenye uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tushirikiane na wenyeviti, watendaji, kuhakikisha kwamba hawa ambao wanakuja kuhudumu kwenye uharibifu wa mazingira, hasa kwenye hili pori, basi tushirikiane kuwadhibiti, hasa kutoa elimu. Tumetoa pori hili hili, wakati huo tunafuga. Kuna watu watakuja kutuhudumu, wanaleta mifugo yao eneo dogo, mifugo mingi. Hivyo hivyo, kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji, tuhakikishe tunashirikiana nao ili kudhibiti mifugo mingi kutokana na eneo dogo tulionalo. Kwa hiyo haya yote tukiunganika pamoja, mimi nimefurahi sana kwa sababu sisi kama wahifadhi hatutaweza peke yetu, tutaishia kukumbana na vita na kuchukiwa na jamii, lakini kwa sababu tuko na mabosi wetu hapa, waheshimiwa madiwani, mkuu wetu wa chama hapa na wenye viti, watendaji, tutashirikiana, tutashikamana pamoja, tutasema lugha moja. Kama sisi tunakosea watatuambia, kama na wao wanakosea tutawaambia, kwa sababu tumeshikamana, sio maadui tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni haya tu nitanguliza kusema kwamba sasa tuna freshers, watu ambao walifanyiwa mchakato huku kijijini, ni watu wazuri, kuna watu wazuri kuliko waliostaafu, sababu kadri miaka inapoenda vijana wanasomeshwa, vijana wanaenda shule, kizazi kinabadilika, tuna kizazi kizuri. Kuna watu wenye chuo kikuu hapa, kuna watu ambao wana ulevu, wana professional mbalimbali wako humu.
Sasa wewe kama utaambiwa kasimamia mapato getini, alafu una degree ukaenda kuhujumu mapato yetu kwa sababu ya uelewa wako. Sasa ingine mtu ukimtrain akawa mtaalamu anakuwa ujanja ujanja unapitiliza, anafanya ujanja kutuibia. Tukisikia ama tukikubaini, tunakurudisha kijijini. Wenye viti wako hapa na ambao wako kule wako standby.
Misingi mikubwa ya askari yoyote inaeleweka na ninaamini kabisa kwamba yote ni sawa. Kwanza kabisa lazima askari uwe na nidhamu ya hali ya juu, lakini pia uaminifu, uwe mwaminifu. Nimezungumza hapo kwa sababu dhamana ambayo umekabidhiwa au utakabidhiwa baada ya kuendelea sasa ni kubwa, lakini pia lazima uwe mweledi wa kufanya kazi. Ndio maana kuna mafunzo haya. Mambo hayo ni muhimu: nidhamu, uaminifu, ueledi, lakini pia uwe hodari kwenye kazi ambayo umeshapewa sasa kuanza kufanya kazi. Wamezungumza hapa wadau wengine kwamba dhamana ni kubwa, kuhifadhi mazingira, kuhifadhi mazingira na mambo yake yote ni jambo zito. Kukabiliana na katika kuhifadhi mazingira mambo ni mengi na mnafahamu, majangili, uharibifu mwingine upo mwingi, na wewe ndio unakabidhiwa kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo.
Lengo letu hapo CCA sio maneno mengi sana, kuomba ushirikiano na ujirani mwema. Tunza kabisa na ifanyie kazi ya uhifadhi. Tumesimamisha, tumekwamisha vitu vingine kidogo tu, tumeshift gears. Kwa hiyo tunaanza safari ya uhifadhi unaongozwa na wananchi. Ndio lengo letu kubwa kubwa sana hapo CCA kwa sasa hivi. Mimi nawashukuru sana kwa muda wenu, nawashukuru sana kwa ujirani mwema, nawashukuru sana kwa safari hii ya uhifadhi. Ni kazi sio kazi ya mtu mmoja tu, ni kazi yetu wote.